Yes. How are you? Welcome to Disciple Official TV. Welcome. Welcome. Remember to subscribe, like and share if you are new here. Kama wewe ni mgeni hapa, make sure ume subscribe, ume like na ume share. Like, share, like, share. Sijui kama kuna mtu amegundua kile kinaendelea after Afande George kutokea kwa Pastor J. Mimi kila mtu aliweza kuona kile kiliendelea. After hayo mambo kuendelea, actually Afande Alex amedelete video zake zote, amefuta all the video kwa channel yake, ametoa video ambazo alikuwa na OT, ametoa kila kitu, imebaki only post, lakini video ametoa yote. Inaweza kuwa nini imesababisha yeye kufikia hapo kutoa video ambazo alikuwa amepost, kwa sababu hata picture yake ameitoa, ametoa video akatoa picture, amedelete all. After haya mambo kuendelea, watu kusema yeye ni msaliti, after Afande George kumpigia simu akushika, so finally ame delete all videos and the pictures, imebaki post peke yake. Nini inaweza kuwa imemfikisha pale ndiye akaamua kutoa hizo picture? Kwa sababu ya mambo yanayoendelea ama amechukuliwa hatua? Sababu nilisikia Pastor J akiuliza swali ya kwamba je, polisi waka allowed kufungua YouTube channel? George akasema ya kwamba ndio first time pia yeye kuisikia. So je, hilo linaweza kusababisha yeye kutoa hizi picture na hizi video, ama je ameamua kutoa ushahidi ambao maybe ingesababisha kila mtu kuona kwamba hapana, yeye ndiye alikuwa na OT. Ameamua kutoa ushahidi ama ameamua kuachana haya mambo na channel. Wewe unaona hii mambo wewe kivyako, unaweza ukasema namna gani kwa haya maneno kivyako wewe? Unasema namna gani? Sababu haya mambo penye imeelekea, mambo hayako sawa. Tumeona Mtume Elijah badala ya kusaidia Pastor J, yeye tu kwa mambo yake, sijui nimepokea simu, sijui naenda kusaidia sijui nani, sijui naenda kusaidia fans. Nini inaweza kuwa inaendelea hapa ambayo hatuelewi? Hao mafans wangekuja watuambie ukweli kama kuna kitu fiche hapa tuweze kuelewa. Lakini hapa no.